Endelea kuwaona vijana wapo wengi hapa wanapiga piga stori. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana.
Amina.
Leo umependeza sana, si nina muda mrefu sana sijakuona kanisani ukiwa umependeza kama hivi. Siri ya kupendeza imekuwa ni nini?
Kwa kweli kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa hili ambalo limetokea kwa leo na ndio lililosababisha nipendeze namna hii.
Anasema lililotokea leo limesababisha apendeze. Nini limetokea? Mwambie ambaye anayekutazama na hajui nini kimetokea.
Leo kulikuwa na tangazo la uchumba ambalo ni la kijana mwenzangu pia rafiki yangu Berua, alikuwa anatangaza uchumba na ndio maana naona hata mimi nimebadilika hivi ili kuendana na tukio lenyewe.
Amen, amebarikiwa kwa sababu kijana mwenzake leo alikuwa anatangaza uchumba. Sasa swali ni moja, kumekuwa na changamoto moja ambayo vijana wanaosali kanisa moja hawachumbiani. Wewe kama kijana ambaye bado hujachumbia na kunao wasichana, lakini hii changamoto imekuwa ni ya muda mrefu, una nini la kuambia?
Mimi nadhani cha msingi tuzidishe hekima. Hekima inaweza ikamfanya hata mtu akachumbia mtu. Kinachotokea sasa hivi ni kwamba hekima imepungua, kwa hiyo kunakuwa na ugumu fulani watu ambao wako karibu na karibu kufanya hilo jambo, lakini nadhani ikiwepo hekima kwa mtu na mtu, hilo jambo linaweza likatokea, tunaweza tukachumbiana humu kwa humu humu na mambo yakawa mazuri.
Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kwamba vijana mmezoeana, kwa hiyo hamna hekima, si ndio?
Mimi nadhani kinachotokea ni hekima imepungua, kwa hiyo kunakuwa na ugumu wa kuelewana kwenye mambo kama haya.
Vijana wa BCRT, ongezeni hekima ili muweze kumpata wa kukuchagua na kukuoa. Vile vile subscribe, tupo Facebook, Instagram na Twitter. Mungu akubariki sana.